Uhali gani mwana Essence popote pale ulipo. Leo inabidi nikumbushie zile swaga za redioni. Uhali gani popote pale ulipo.
Wali gani?
Link za radio.
Hizo ndo link za radio hizo.
Yeah.
Umeamkaje popote pale. Yeah, hizo ndo zilikuwa swaga zetu enzi hizo, lakini siku hizi tunajiachia zaidi. Mambo vipi? Karibu sana kwenye recap. Kama kawa, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kwenye kipindi hiki watu tunazungumza masuala mengi ambayo yanaendelea kwenye industry, ambayo mengi unakuwa unayafahamu, lakini kupitia hapa tunaongea zaidi, au sio? Bila
Yeah.
Yeah.
shaka mko vizuri,
Kabisa.
Yeah, wazima.
mambo yanakwenda poa, sio?
Tuko sawa.
God bless.
Kitu gani ambacho kimewashangazeni katika wiki hii kwenye entertainment?
Wiki hii bwana, kikubwa ambacho kimeshangaza, yametokea mengi mengi, lakini kwa haraka haraka labda kwenye muziki, kwa mtu ambaye ameweza kuachia video 3 kwa siku moja, nadhani ni kitu ambacho kimenishangaza vile vile.
Yes. Okay.
Yeah.
Wewe Esco?
Yeah, najaribu kufikiria, nahisi kuna kitu kipo. Umeona? Kwenye muziki, yeah, hivyo Harmonize, lakini kwa upande mwingine kwenye ushubwada hivi ni ile kuona Gigi na mshikaji wake yule nani yule Onchu, Oncho.
Wewe mwenye uchebe kama wako.
Yeah, yule tunaona
Alafu unakuja unaona.
lakini siwezi fika kule. Mahaba ambayo walikuwa wanaonyeshana pale, zile keki zinaliwa kindegendege, umeona, akawa analalamika pia Wema Sepetu hajatokea katika birthday party yake, umeona hivyo tu, hakuna mengi sana.
Yeah. Okay. Okay. Mimi kilichonishtua zaidi ni reaction ya mama yake Nay kwenye wimbo wake Mungu Yuko Wapi. Mama alipokuwa anaongea, shout out kwa Yasin by the way wa Bongo 5, ameenda amemtembelea mama. Mama nilikuwa sijui kumbe mama amekuwa akistruggle muda mrefu sana kwa nyimbo za Nay. Yaani zikitoka na kuwa anawaza moyo pressure juu.
Kaimba nini huyo?
Awamu hii vipi reaction? Mara ameitwa Basata, mara sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo inaonesha jinsi gani ambavyo kazi zetu pia zinavyowapa pressure wazazi wetu. So I think Nay inabidi amhurumie kidogo mamake na content zake hizi.
Yani kabla hajafanya kitu inabidi awe anamfikiria sana mama yake, sababu nilikuwa unazungumzia interview ya Bongo 5, mama anasema sitaki waandishi, sitaki
Yeah.
Huyo ni nani?
waandishi. Unaona?
Okay.
Amekuja kuuliza kwenye swala la wimbo. Yaani huo wimbo kwanza mimi hajanishirikisha. Nyimbo zote ambazo anafanya waga ananishirikisha.
Hiyo
Hiyo
Anashangaa.
imepita hiyo.
hakunishirikisha. Mimi nashangaa tu watu wananiambia mwanao katoa wimbo. Nini?
Freemason.
Unaona? Kwa hiyo sasa ni mtihani kweli kweli. Alafu ukizingatia yule ni mama. Kuna baadhi ya vitu vingi vya social media yeye hawezi kufuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo anaambiwa, na siku zote mtu anayekuambia lazima atatia chumvi nyingi sana. Sasa can you imagine kwamba mama kama yule, na kwa hiki ambacho kinaendelea naye ikionekana, unajua wengi wana tafsiri tofauti kuhusiana na wimbo wake. Kwa hiyo mtu akaamua kumpelekea tafsiri mbaya, bwana mwanao anasema yeye hamuamini Mungu, mwanao labda yeye ni dini fulani ambayo of course Freemason ndio zinazungumzwa na vitu vingine.
Yeah.
Mama unafikiri atakuwa katika hali gani? Kwa hiyo ni hali fulani hivi ya pressure, na ndio maana hata Nay anasema kwamba mamake amwambia afute ule wimbo. Kwa hiyo mashabiki zake anytime mama kama atashindwa kuelewa basi wimbo unaweza kaondoka.
Kama download jamani, mchukue mapema. Mbaki nao.
Mama anasema kwamba wewe ni nani? Ambaye mimi bwana mwandishi Yasini. Mimi mwandishi siwataki. Kashika mic hapo iko mbele ya kamera. Ataki mwandishi. Amuulize wewe ni nani?
Okay.
Yeah.
Sasa well, mambo mengi yameendelea bila shaka naona ya kwako pia. Lakini leo hapa tutazungumza zaidi nyimbo takriban 4 ambazo zimetoka weekend hii ama wiki hii. Tukianza na Gwiji yake Mwana FA LSFA. Amekaa muda kidogo kwa sababu FA ndio style yake hii, huwa hatoi nyimbo mara kwa mara, na mara nyingi sana anapotoa wimbo huwa kuna discussion fulani ambayo zaidi huwa inahusu mashairi aliyoyaandika, na zaidi kwa mfano kama uko Twitter, mara nyingi sana Mwana FA anapotoaga wimbo utaona watu wanavyo quote mashairi ya kwake kwa sababu ya punchlines ambazo anaziandika alafu zina relate na maisha ya kawaida.
Ya kawaida sure.
Yeah.
Unaona eh? Kile ambacho kimekuwa tutaongea by the way kuhusiana na lyrics zake, mashairi yake, lakini pia video. Lakini kwenye video kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana ni pale inavyoanza tu, yani Nyoshi El Saadat anavomjaza Mwana FA Gwiji Legend.
Akamwambia wewe ni kama Mobutu Sese Seko sijui nini nini, majina mengi sana pale akampa yani. Amemtengeneza. Yani amempamba. Nimesema kumtengeneza, amempamba kwa majina mengi.
Hivyo sifa za mizinga hizo.
Kwa sababu gwiji ni neno fulani zito. Huyu ni gwiji.
Yaani umebobea kwenye hilo unalofanya.
Gwiji la habari. Umeona? Gwiji la nini? Kwa hiyo ile gwiji, paka kwa gwiji lazima ndani yake kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo Mwana FA ni Mobutu Sese Seko sijui nini.
Unajua tulikuwa tunazungumza hapa kabla hatujaanza kurekodi, nikasema Nyoshi amezoea, yani ni miongoni mwa wale wasanii au bendi ambao wamezoea kutumbuiza sana kwenye ma event, maeneo fulani hivi ya watu wale mapapaa, wale watu wazito, unaona? Na wale mapapaa ama huyu Nyoshi show zake nyingi wanategemea sana kutunzwa, mbali na zile hela ambazo wanalipwa, ila hela zile za kutunzwa zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo unakuta huwezi ukatunzwa hivi hivi kama hujamsifia yule ambaye unataka kutunze.
Papa sasa.
Papa, mapedezea wale, unaona? Kwa hiyo kuna ile namna ambayo waga kama umewahi kuhudhuria show zao utaona the way ambavyo, oh, papa nani, papa sijui Mukulu, naona umevaa sijui nini, suti nini, bei ghali, yani hivyo kumjaza tu ile doni mwenyewe.
Pandama.
Alafu unajua wale madoni waendage kinyonge, utakuta labda kaenda na mtoto mkali nini pembeni.
Wako vizuri.
Kwa vile akisifiwa kwa mtu kama papa ambaye ana hela zake, ana feel poa sana. Alafu tena mtoto mzuri kwa pembeni na yeye anasifiwa, kwa nini asimwage hela naye kutaka kuonesha sifa ama kurudisha sifa?
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kile ambacho Nyoshi amekionesha kwenye ngoma hii ya Mwana FA nadhani ni miongoni mwa maisha, ni sehemu ya maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi sana kwenye muziki wake.
Sio kitu kipya kwake.
Yeah.
Na kama nilivyosema ni kwamba tutaanza kuongelea mashairi yake kidogo. Chris atatusomea hapa, amebahatika kuyanakili vizuri.
Yeah.
Then tutaenda kuyasoma haraka haraka, na pale ambapo tutaona kuna punchline inayohitaji kudiskasiwa then tutafanya hivyo. Lakini tukimaliza hapo tutaingia kuichambua pia video. Moja kati ya video za hatari kabisa ambazo zimetoka mwezi huu na mkono wake Hanscana. Maneno ya nani yameandikwa pia?
Yeah.
Sifa za Nyoshi. Ameanza mashairi.
Alafu nilianza zimeandikwa ila naweza nikazipata, ni ku screenshot hizo.
Okay, tuende tu kwenye lyrics za FA kwanza.
Lakini matamu yale maneno.
Lakini big up sana pia kwa Maua Sama, kapendeza sana
Yeah.
Yeah.
kwenye project hii hapa, kwenye audio, kwenye video.
Maua amekuwa ni msanii ambaye kwenye video nyingi anakuwa anaua sana.
Unajilipua. Tunaona mara nyingi huwa namwambia Najipanga sana.
Yani ni mtu ambaye iko vizuri yani, na ni mtu ambaye anajua kucheza na kamera.
Yeah.
Umeona? Kwa ukiangalia ngoma nyingi ambazo amefanya katikati hapa, amefanya sana.
Asa maneno ya wananyoshi bwana, anaanza kusema Mwana FA mkoi omeking okanga, mimi wewe ni gwiji wa magwiji, asiyekubali aumbe dunia yake, lakini mimi Nyoshi El Saadat na najua najaribu kwenda na lafudhi yake na kuchaguliaga na kuchukuliaga kama Mobutu Sese Seko Kuku Mbendo wa Zambanga.
Yeah.
Sasa maneno mengine haya mara Bosomba Sekule never end, never end never lose.
Enda nayo tu.
Sasa unajua kuna namna never end never lose anavyoitamka yeye, kuna namna yake ambayo ya kinyama sana.
Anapoyatamka
Alafu anamaliza kusema Mwana FA legend legend. Unaona hapo baada ya Nyoshi kumaliza inaingia sasa verse ya FA mwenyewe, ambapo mwanzoni kabisa kwenye verse ya kwanza Mwana FA anaanza kwa kusema naota ndoto hazina rangi, naamka nazipaka, watoto wa Kiswazi hawawezi kutuwekea mipaka, Mungu ndo ametaka hivyo, hivyo ugoka wanyoko. I think kuna msemo aliweka hapo, hakuna kiunzi hatuwezi ruka, tushasukuma sana milango ila iliyoandikwa vuta, niamini na inafunguka. Mbwa.
hapo hapo. Unajua ameongea kitu ambacho mara nyingi sana unaenda sehemu ambayo vuta lakini unajikuta unasukuma.
Yeah.
Hiyo ndio uivute hii.
Yeah.
Kuna pull na push.
Lakini sasa yeye punchline yake aliyosema ni kwamba ameshajaribu kufanya vitu vingi ambavyo vinaonekana ni impossible ama haviendi vile ambavyo wengi wanavyozoea, alafu wanafanikiwa.
Yeah.
Unaona punchline fulani hivi.
Na ndio maana nasema niamini mimi inafunguka, unaona eh? Mbwa mkali asikatize, wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yaliyovunjika. I think the same na hiyo ya nini kwamba
Yeah. The impossible, sehemu ambayo haiwezekani na wanapambana anaweza.
Yeah, sure. Yeah.
Mungu wetu halali wala aende likizo, hatuachi kumwomba na anatatua matatizo. Yakija tena naomba tena na Mungu anayafuata tena. Mioyo yetu iko safi, safi ile kinoma. Kifo kiniue au maumivu yanikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze.
Kila kiumbe ana njia yake, moyo una tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza bwekea ndege. Waite, hapa ndo anaingia sasa Maua.
Maua Sama kwenye chorus.
Waite wamuone gwiji wajigambe. Anarudia rudia hayo maneno. Sio? Verse ya kwanza imeisha hapo.
Okay, yeah.
Verse ya pili inaingia kwamba shida hazikwepeki, ziko kupima maso, zikutoe macho, zikutoe jasho, zikupe akili na zikuandae kwa kesho. Jikaze mwana, usichukulie mateka kama unaachana na ya dunia, we enda uandike talaka. Ukiomba mafanikio fahamu yanakuja na wivu. Havitengani, havikai mbali, kidevu na ndevu. Dunia haitasimama ukigoma kutembea nayo. Sio magumu kama ku clean clean, ku click. Naona hapa wameandika, alikuwa anamaanisha ku click, wameandika ku clean clean. Ku click click kwa bio ama kwa bio.
Okay, kwenye Instagram, link on my bio.
Yeah.
Yeah.
Kaka mani kupa moyo umegusa tu bata msio. Kuwa mpambanaji kama binadamu, kuwa mpambanaji kama binadamu yangu sio. Nadhani kuna mtu kamtaja hapo. Huu si mziki wa mafala, ni mziki wa mataita. Unakwenda kitako, unaketi, unakufundisha, una feel passion zaidi ya Telemundo. Mapunch mengi mapunch mengi yatakutouch hata, I mean mapunch mengi hata touch akizima mdundo. Bye bye.
Okay, punchline zake kama kawa zinakuwa zina effect hata kama producer ambaye ametengeneza ngoma hii akizima mdundo, unaona.
Yeah. Akizima mdundo. Yeah.
Kwa hiyo kwa mara nyingine tena umeona ufundi wa uandishi wa Mwana FA, na mara nyingi sana nimewahi kuwa namsifia kwamba uandishi wake ama mchezo wake wa kalamu sio wa kitoto.
Yeah, ni kweli pale anasema kwamba mbwa mpumbavu ndio
Anabwekea ndege.
Atabokea ndege.
atavuta mazingira ya mbwa ambaye anabwekea ndege. Ni ngumu kuweza kufanikiwa pengine hata kumkamata ndege mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo huu ni mstari ambao
Au anaweza akawa anamaanisha mtu muoga, alafu ana yani maana yake inaonyesha udhaifu, mbwa anabwekea ndege, si ndio?
yeah, hiyo ni nahisi huu ni mstari ambao una maana nyingi sana katika maisha ya kawaida. Umeona, kila mtu anaweza kuwa na maana yake, kwa sababu unavuta picha mbwa ambaye anabwekea ndege hawezi fanikiwa hata kumkamata, kwa sababu hata akisema ajaribu kumkimbiza ndege anakimbia juu, yeye anakimbia chini.
Haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo ni una maana nyingi sana ukiamua kuchambua. Yeah.
Yaani ni kwa tafsiri nyingine labda ni sawa na mbingu na ardhi. Yaani unavyojaribu pengine kupingana na kitu ambacho tayari Mwenyezi Mungu kakiweka, huwezi ukafanikisha kwa namna yoyote ile. Unaona? Lakini baadaye labda tutakuja gusia gusia mstari mmoja mmoja. Mimi haraka haraka nikiuchukua wimbo mzima wa Mwana FA Gwiji, message yake ninayoiona kwa haraka ya kwanza ni kwamba kwa ukubwa, mtu unaota ndoto za kufanikiwa, si ndio? Lakini huwezi ukafanikiwa kama uko lele mama, lazima upambane. Na katika kupambana huku lazima ujue kuna vikwazo vingi utakutana navyo hapo katikati na vitu vingine.
Yeah, sure.
Ndio hapo anasema kwamba tumeshavuka madaraja ambayo yamekatika kwa kamba, unaona.
Yamekatika kwa kamba ya.
Lakini mbali na hapo kuna kumwamini Mungu vile vile. Kuna line moja amezungumza kuhusiana na masuala hayo ya imani na nini, kwamba Mungu wetu halali na vitu vingine.
Wanamuomba na kumuomba zaidi.
Yeah.
Unaomba na kumwomba zaidi. Na ndio maana mwanzoni anavyoanza anasema naamka naota ndoto hazina rangi. I mean naota ndoto hazina rangi, naamka nazipaka rangi. Ndoto unajua ni ndoto tu.
Yeah.
Ila kuzipaka rangi ndio kuzifanya ziwe kweli sasa.
Yaani kuifanyia kazi ndoto yako ambayo umeiota.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo haya yote, I mean ngoma nzima message yake ni the way ambavyo mtu unakuwa na ndoto zako, lakini kama utapambana, ukiomba, ukaweza kushindana na vishawishi, maneno ya watu sometimes, ndio maana anasema mafanikio yanakuja na wivu, au sio?
Yeah.
Yote haya ukiweza kuyashinda, mwisho wa siku ndio unaenda pale kwenye success ama kufanikiwa.
Lakini kingine ambacho nimekiona kwamba kuna ule mstari anasema hata ukigoma kwenda dunia haiwezi ikasimama, something like that.
Yeah.
Kwamba inamaanisha wewe ukiona maisha ni magumu kihivyo, labda ukaamua kukata tamaa kabisa, haina maana kwamba dunia itakusubiri wewe ukae tayari ndio
Yeah.
Yeah.
iendelee. Mambo yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo kuwa mwanaume, endelea kupambana.
Mhm.
Lakini kingine ambacho in general wimbo wenyewe, unajua ukisikia neno gwiji, tulitegemea labda zile hani na kujigamba kwa rappers kwamba mimi na hela, mimi ni mkali, sijui nini.
Yeah.
Lakini gwiji ambaye amemjenga kwenye ngoma yake ni mtu ambaye amepambana kwenye mbigili, kwenye miba, amebaniwa, lakini ameendelea kuhustle na
Mtafutaji.
Yeah.
kama soja fulani. Na gwiji wa aina hii maana yake huyu ni ngumu sana kumbomoa kwa sababu amepitia yote.
vikwazo vingi sana.
True.
Unaona? Sio tu kwamba FA amefika hapo kwa kubebwa ama kwa kupendelewa, ni kwamba amestruggle kuweza kufika hapo. Kwa hiyo ni gwiji ambaye kapikwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimependa hiyo twisting ya ukisikia neno gwiji utajua labda atajisifia, mimi ni mkali, mademu wananipenda hivi, kama zile typical
Yeah.
Naendesha ndinga kali.
rapper kama za kina Rick Ross, unaona eh?
Yeah.
Yeah.
Hii ndo maana ya msanii, yani mwandishi mwenye kujua jamii inahitaji nini. Kuna mtu mmoja anaitwa Shabani Robert. Hivi ni Shabani au Shabani?
Shaban Robert.
Shaban Robert.
Yeah.
Umeona ni mwandishi mzuri ambaye kipindi kile cha tano alikuwa anaandika mashairi kuhamasisha watu kugombania uhuru, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wengi wamejifunza kupitia yeye kwenye uandishi, waandishi wengine, lakini mpaka wasanii. Mwana FA ni miongoni mwa wasanii ambao tuseme amejifunza kupitia yeye kwa sababu anajiita Shaban Robert wa kizazi hiki. Umeona eh? Kwa hiyo naona kwa sababu mtu ambaye alikuwa akimfuatilia katika uandishi ni mwandishi mzuri. Umeona? Na hisi amemjenga na kumtengeneza. Leo hii unaona umezungumzia kuhusu gwiji. Mtu labda angesema FA labda angeimba kujisifia, umeona, lakini amezungumzia gwiji ambaye anapambana, mpambanaji.
Yeah.
Kwa hiyo ukimuona FA nadhani amekuwa akifanya kazi yake kwa wakati sahihi na nini ambacho pengine anafikiria kuwapa mashabiki au jamii kwa kipindi hichi.
Yeah, ukimzungumzia Shaban Robert, kwa wale ambao wamepata bahati ya kusoma vitabu vyake, ushairi ama historia zake, Kiswahili ambacho anakitumia, kwanza inabidi nini misamiati ilivyojaa kwenye kitabu mpaka amekusaidieni huku nyuma, inabidi aiandike kwa sababu ni ngumu kuweza kujua.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anamsoma Shaban Robert, ambaye kwa waandishi wa mashairi wanamuona kama tuseme ni kama godfather, ni lazima utoke na vitu vingi amazing.
Yeah. Yeah.
Unajua miongoni mwa watu ambao pengine wino wao una gharama sana ni Mwana FA. Kutokana na mashairi ambayo anaandika. Unajua Mwana FA namuona ni rapper ambaye hata kama itakuja kutokea baadaye anaamua kustaafu kuacha tu muziki, bado kuna vitu vingi vitaendelea kuishi, sio tu muziki.
Yeah.
Hizi quote watu watakuwa wanazitumia kwenye engo mbalimbali, unaelewa?
Yeah, kweli.
Kwa sababu ukiusikiliza Gwiji una mistari mingi sana ambayo kila mstari unaweza kuutumia kwenye maana nyingine yoyote ile unavyoweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye haimbiimbi, hachani chani tu, anachana vitu ambavyo
Yeah.
Yeah.
vina make sense. Unaona, ndio maana kuna line ya mwishoni anasema kwamba huu si mziki wa mafala, ni mziki wa mataita. Unakuweka kitako, unaketi na unakufundisha, una feel passion zaidi ya Telemundo, unaelewa? Kwa hiyo moja kwa moja kwamba anakamilisha ile tafsiri ya rap ambaye hayupo tu kurap kwa kujizungumzia yeye binafsi, lakini anaangalia vile vile society yake na anaipa nini. Big shout out kwanza kwa presenters ambao niliona Klaus amefanya hiyo, ni Adamu aliyokutanisha, walikutana nini wakatengeneza ngoma yao, walifanya remix ya Apollo.
Oh. Okay.
Kuna verse moja nadhani sijui ni jamaa yule wa Jimmy wa Magic alichana anasema kwamba jamii, yani nini ambacho unaipa jamii, yani wewe una umuhimu gani ukuwepo kwenye jamii, unanipata vizuri. Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakifanya Mwana FA nadhani kinaonyesha kwa kiasi gani yeye ni muhimu katika hii society, kwa sababu ana mengi ambayo pengine anaifundisha jamii, na kwa kweli ukiusikiliza huu wimbo unakuinspire, unakupa moyo wa ujasiri na vitu vingine vingi sana ambavyo unaweza kuvigain hapa.
Okay. Okay.
Na hivi vyote haviji tu hivi kirahisi rahisi, lazima kidogo uingie deep utafsiri hivi ambavyo ameviandika. Hajaandika ile shallow shallow sana, unanipata vizuri. Ndio maana anajiita gwiji.
Juu juu.
Yeah.
Yani ameandika katika njia fulani ya kiutu uzima sana, sio ile line ambayo inaenda straight, bwana amka asubuhi pika mboga utafanikiwa. Hapana, amekupiga neno fulani ambalo like unahitaji kidogo uwe na akili kutafakari, na ndio maana mtu ambaye ataweza kusikiliza na kuelewa wimbo huu, basi kichwani nayo kidogo kuna material mengi ambayo ama madini ambayo unayavuna.
Niongezee hapa, amemzungumza FA ni mtu ambaye haimbiimbi. Angalia mahojiano yake ambayo anafanyiwa kwenye baadhi ya media. Umeona eh? Utakuta watu iwe ni WhatsApp au ni Instagram, wanachukua vipande ambavyo amezungumza na kupost. Umeona, lengo ni kufikisha ujumbe. Sehemu nyingi sana ambazo FA kapita, amehojiwa na labda na mtangazaji fulani, lazima kipande cha interview yake kita trend tu. Umeona, unakuta hata mtu anachukua kipande fulani ambacho kina maneno ambayo ni konki, anasema pengine akiamua kushare na watu wengine wanajifunza. Kwa ni msanii pekee ambaye mara nyingi amekuwa interview zake baadhi ya vipande hutumiwa sana na watu kwenye kuelimisha jamii.
Si mwanafalsafa kama ambavyo Wamarekani wanatumiaga vipande vya Denzel Washington.
Yeah.
Mara nyingi speech zake huwa zinazalisha vitu ambavyo ukivisikia vinachangamsha akili,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
alafu vya akili sana.
Yeah.
Shout out kwa producer Mr. T, nimependa sana kazi yake. Hapa karibuni hajatoa nyimbo nyingi sana, lakini I think huu umedhihirisha kwamba yupo na bado yuko makini. Twende kwenye video.
Yeah.
Nadhani hapa ndipo FA ameua sana, na shout out kwa Hanscana kwa
Yeah.
Yeah.
sababu huyu jamaa si analala saa ngapi? Sisi watu wanatuona tunafanya kazi sana, lakini mimi mwenyewe huwa namshangaa huyu jamaa.
Hanscana. Big shout out kwake bwana, unajua.
Ah, jamaa anafanya kazi, wanafanya,
Anazimiaga, alisema sometime, yani anajikuta huko kwenye hospitali, yani kazidiwa, yani drip amewekewa.
Kutokana kwamba halali muda mrefu.
Alishawahi kusema hivyo. Anafanya kazi sana.
unajua hao jamaa wanafanya kazi sana, kwa sababu mimi ni sijawahi kushuhudia director akiandaa nyimbo, yani video mwanzo mwisho, kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho.
Kazi sana.
Lakini nikivuta picha naelewa jinsi ambavyo wanatengeneza video zao, umeona nyakati zilivyokuwa ngumu, mazingira, unakuta labda iko na ngoma kama 5 kwenye wiki moja, inabidi zote zifanyike.
Tuna alikuwa na Nei hii hapo, kuna za Harmonize.
Zipo nyingi, na unakuta labda nyimbo inamlazimisha afanye kazi usiku, umeona, wakati fulani. Kwa hiyo kiukweli hawa waandaaji wa hizi video wanafanya kazi ngumu, na kiukweli inabidi tuwapongeze. Kuna siku tuliongea na Kenny hapa, akaelezea changamoto ambazo wanakutana nazo wanapoenda kufanya kazi sehemu labda nje ya Dar es Salaam, labda unakwenda maeneo mbali porini, umeona kuna changamoto nyingi katika maeneo yale. Kwa hiyo unakuta ukiacha tu kufanya kazi usiku, lakini pia hata mazingira ambayo wanafanyia kazi ni Mungu tu anakuwa anasaidia. Kwa hiyo kiukweli sishangai ukisema sometimes anaonekana anazimia mpaka anawekewa drip labda ya maji, umeona, ni kwa sababu ya kazi.
Yeah. Kweli.
Na maana leo tunakaa tunaisifia video ya Gwiji, ni video kali, lakini imegharamiwa pesa mpaka muda, umeona.
Yeah. Na hii ni miongoni mwa video za Hanscana ambazo lights imetumika ipasavyo na imependeza sana.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumza ile scene ya kwenye ma container yale, jinsi ambavyo ile scene mchana ama si asubuhi,
Container pale, yeah.
Yeah.
lakini light ilivyopigwa pale, unaona, nadhani mpaka hata sindano ulikuwa unaweza kuiona, lakini bado
Yeah.
Yeah.
haikuumizi machoni jinsi ambavyo pameng'aa.
Ushaona ile radi labda imepiga, kuna ule mwanga unatokaga haraka ule mara moja ule, ndio ule mwanga ambao umeonekana pale standard.
Ule haraka ule, lakini naam.
Tulia sana ile, imetulia.
Yani kila kitu unaona, alafu ni ngumu kama unavyosema kujua ni mchana ama ni usiku.
Yeah.
The way ambavyo wameweza kubalance. Unajua bwana, shout out kwa Hanscana once again, kwa sababu ni ngumu sana kufanya videos nyingi alafu kila video watu wakaisifia.
Yeah. Yeah.
Hiyo sio jambo rahisi sana, kwa sababu angalia kila video ambayo Hanscana amehusika, tunasema hapa hawezi kudisappoint, inakuwa ni video amazing, video kali sana. Just imagine huyo mtu anakuwa na idea ngapi kwenye kichwa chake kinashughulika kiasi gani ku create ideas tofauti tofauti, na najua ana bookings nyingi sana, na unaona kabisa msanii mdogo mkubwa anafanya vizuri kwa muda wao, afanye vizuri, video ni kali.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya kwenye Gwiji, nadhani SMN, mbali tu na story ambayo tumeiona ipo humo ndani, nadhani mwandishi atakuwa ni yeye vile vile.
Yeah, ile story sio mchezo ile.
Yeye kama director uwezo wake umezidi kuendelea kuonekana kwa kiasi kikubwa sana. Shots kali, lights, sehemu ambazo zinatakiwa kutumika zimetumika vizuri, na kwa kweli big shout out sana kwa chupa hili, ni chupa kali sana.
Na ni moja kati ya video ambayo imetumia watu wengi sana.
Yeah.
Si tu watu ambao wengine hatuwafahamu, lakini kuna watu wazito mle, tukianzia na Nyoshi mwenyewe. Angalia Hassan Mwakinyo
Yeah.
Yeah.
yumo mle ndani kama mwanaye, watu wa Tanga wote hao unajua.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua FA pia angekuwa boxer, anapenda sana boxing pia.
Ah, okay.
So ni kitu kikubwa sana kuona mtu kama Mwakinyo anatumika kwenye video za muziki
Mwakinyo, yeah.
Yeah.
vizuri kabisa, na unaona pia yeye mwenyewe pia inampeleka sehemu, ndio maana hakutaka kuichukulia poa. Lakini kuna huyu mwigizaji ambaye anafanya vizuri anaitwa Kojak.
Yeah.
Yeah.
Yeye yumo pia mle, Bandidu yule, wako wengi.
Yeah. Yeah. Kuna wengi, yani ndio maana imekuwa kali.
Lakini pia kuna magari ya hatari umeona yale,
I say.
Yeah, ile anayoendesha Mwana FA nyingine.
gari fulani hivi za hatari.
Yeah.
Alafu kingine kama mmegundua kwenye hizi scene zote za ambazo ni za kwenye huo uigizaji, FA hajacheka hata sehemu moja.
Yeah, mwanzo mwisho.
Yeah.
Na nimecheka pale mwanzoni pale Nyoshi anamsifia.
Kauzu kweli kweli. Lakini kakausha.
Unajua nikawa namsaidia kuona aibu Nyoshi.
Nafikiri labda ni kwa namna ambavyo story ilikuwa inazungumza, itakuwa usicheke, usicheke mwanzo mwisho.
Inatakiwa hivyo. Yaani jamani bandidu kweli kweli.
Unajua hii ni kama movie, yani sio tu basi ni music video, lakini ni unaweza kuifanya ikawa movie vile vile kwa sababu ya matukio ambayo mengi mule yameendelea.
Okay.
Umeona? Sema kuna sehemu moja ambayo mimi ningetamani kwa sababu nisiione tena kwenye video nyingine, labda kama itawezekana, kwa sababu pale Maua anaimba amevaa nguo nyeusi, kwa nyuma kuna kama zile tube light wamekuwa wakizitumia sana madirector sehemu nyingi sana yani.
Yeah.
Kwa hiyo kama itawezekana basi waziweke, lakini mtu ambaye anaangalia asijue kama pale ni tube light. Sijui labda weke mazingira gani, lakini ifike wakati unajua watu washazoea kuziona. Umeona? Yani ile sehemu tu mimi ningeomba kwa waandaaji wengi wa video, kama basi wanafunga zile taa zao, hata mtu ambaye anaangalia asijue kama pale ni tube light, kwa sababu amezitumia sana.
Okay.
Yeah.
Unajua unapoangalia video kuna matarajio fulani ambayo unakuwa nayo wakati mwingine ambayo sometimes unaweza kuwa inakudisappoint, lakini wao ndio wameamua hiyo hivyo. Mimi miongoni mwa kile ambacho nilitarajia kukiona ama ningependa kukiona, pale nilitegemea patatokea mirushiano ya risasi balaa.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Unaona, kwa sababu mara nyingi sana movies za aina hiyo
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
tunaonaga mwisho wa siku waga watageukana pale, itapigwa mikono ama bunduki zitalia pale.
Yeah. Yeah, kabisa. Itakuwa Nyoshi afe pale.
Kwa sababu mwisho wa siku kama unaona mwanzoni FA anamkabidhi mzigo Nyoshi, Lakini baada ya ule mzigo tena unakuja unaibwa na watu, sio?
Yeah. Yeah.
Jamaa wanaiba nini, wanakuwa na kigari fulani kama kiice kile wanakimbia.
Ndio. Yeah.
Mwishoni FA kwa sababu yeye ni gwiji anakuja kuupata ule mzigo kilaini kabisa.
Yeah.
Alafu anakabidhiwa, ndo movie linaishia hapo.
Okay.
Unaona, hakujaonekana zile purukushani za maana usiku kupigana nini. Unajua Mwakinyo alikuwa na pasha mle ndani.
Yeah, ingetakiwa.
Sasa tumeona nimegea anamtia vitasa mtu mle.
Yeah, kweli.
Unaona?
Kuna ile sehemu ambayo wanaingia wale jamaa ambao wezi wale majambazi, maana mtu akiwa na gani jambazi.
Yeah.
Yeah.
Matarajio yangu mengine ilikuwa ni kwamba wanakutana na Mwakinyo huko anapasha afa anawapa vitasa sana. Unaona, lakini sasa hayo ni matarajio ya sisi tunaotazama, lakini wao waliamua hivyo and nimependa sana kwa sababu zilikuwa ni meeting ambazo mwisho wa siku Mungu alisaidia zikawa peaceful.
Yeah, ingenoga sana. Yeah. Za amani.
Kwa sababu mara nyingi sana hizo meetings za aina hiyo mara nyingi huwa zinaishia hivyo, yani watapigana mirisasi nini, lakini locations zilizotumika kwenye yale makontena yale sijui ni wapi pale, hizo ni miongoni mwa location pasua kichwa sana
Yeah. Serikali, yeah. Yeah.
Yeah.
kuruhusiwa kuingia kwenye ile container ama kwenye ile godown lile ambalo linaonekana kabisa linatumika kwa vitu vinavyotoka nje vinasambazwa sehemu.
Kabisa. Alafu tena ni usiku, naona kuna scene zingine zimeshutiwa usiku.
Unaona? Yeah, kwa hiyo logistics imetumika kali sana.
Yeah.
By the way, umesoma logistics wewe?
Yeah.
Hapo mipango ya manunuzi hapo.
So mchezo.
Fundi.
Heavy.
Unajua wakati mnaongea nilikuwa nawaza ulivyokuwa unazungumzia kuhusu mazingira ambayo wameandaa hii video. Nilisema ni kama movie. Nakumbuka nyimbo ya TID Girlfriend. Ile ilikuwa ni nyimbo wakaja wakaicheza ikawa nini? Ikawa movie. Kwa hata hii Gwiji inawezekana kwa jinsi ambavyo ilivyo wakafikiria Mwakinyo alikuwa hapo ndani mule kina Kojak nini, wakaandaa hata ka movie kakaitwa Gwiji. Afu ndani akawa FA yupo nini, ikawa ya michongo kama hii yani.
Na sometime hiyo inaweza ikawa sio movie kabisa full, lakini naona kwenye video kwa mfano kama You Rock My World ya Michael Jackson na Chris Tucker yumo.
Yeah. Yeah.
Kuna sehemu kabisa movie wanapiga mkono watu wanaongea, yani hey, sio
Yeah.
Yeah.
hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo labda extended version inaweza ikafanyika, labda tukawasikia kabisa walipokuwa wanaongea pale Kojak pale, labda kuna conversation ilifanyika pale, something like acting pia inafanyika, unaona,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
kusikia kabisa kwamba okay, niliwapa siku mbili, vipi, kipi kimekwamisha, yani something, unajua lakini
Yeah. Yeah, inabidi Mwakinyo apigane kidogo. Yaani yeye lazima Mwakinyo ampige mtu kule.
unajua Mwakinyo yumo mle, lakini sio part ya hiyo kinachoendelea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mwakinyo yeye yuko upande wake tu kama mtu ambaye ni gwiji katika upande huo na vitu kama hivyo.
Yeah, gwiji fulani, yeah, sure.
Lakini ni nzuri sana yani hiyo kuwa na video ambayo kuna vitu vinaendelea, sio tu ile video tulizozoea.
Yeah.
Yeah.
Lakini by the way bado Mwana FA ametupa hizo sehemu zake. Kuna ile sehemu ambayo Nilikuwa nakwambia kama location ya Jabiri ile ya Ngome, sio?
Yeah. Yeah, Ngomeni.
Kuna zile ngomeni, kuna zile mbao nyeupe zile.
Nyeupe ya.
Pale kuna light ya hatari sana imepigwa pale.
Yeah, pale.
Wameng'aa. Alafu nimependa Maua alivyopendeza ule weupe aliokuwa nao pale.
Yeah, unajua ukiangalia mazingira ya nyuma na nguo, kwa sababu FA pia alivaa nani ya nyeupe juu, t-shirt nyeupe.
Yeah.
Umeona eh?
Hiyo sehemu hapana, hiyo sio sehemu.
So nyeupe ile.
Hiyo amevaa nguo kama ya rangi gani? Rangi fulani hivi.
Kama hii mi mbovu kidogo,
Hapana. Kama kuna
Kuna mix kama ukijani fulani mpauko.
mbovu kama wa rangi. Yeah.
Yeah.
kama sehemu miongoni mwa hizi rangi hapa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo nyeupe, alafu t-shirt yake imeandikwa neno fulani.
Yeah, nyeupe pia, yeah. Kwa hiyo rangi za nguo na background ziliendana.
Alafu yule mzee wa t-shirt na jeans hanaga mbwembwe nyingi.
Yeah. Na siku hizi unajua yani kidogo hata mwili yani gym imekubali yani.
By the way, mimi nimpongeze Mwana FA kwa kuendelea kuwa ni mtu ambaye anasimamia kile ambacho anakifanya. Nimeona Fine by Falsafa mwanzoni kabisa pale imefungua pale product, yeah.
Yeah. Product placement wanaziita.
Kitu ambacho wasanii wengi pengine wamekuwa wanashindwa kusimamia brand zao, zinaanza zinakufa, lakini tunaona yeye amekuwa anaiwekea userious huo na hachukulii poa.
Jux pia naye kwenye ile video iliyopita ameiweka
Yeah.
Yeah, COVID.
pia product yake.
Umeona, kwa ni kitu kizuri sana kwa sababu yeye mwenyewe ni sehemu, yeye mwenyewe ni balozi wa bidhaa yake.
Yes.
Unaona, anaendelea kulionyesha hilo.
Yeye mwenyewe anajisponsor kupitia biashara yake.
Yeah, biashara yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Lakini vile vile nimependa, unajua hii combination ya mtu na mwanae. Unajua Maua Mwana FA ni kama babake.
Yeah.
Ni kitu ambacho of course nadhani mwenyewe nilikuwa natamani kukiona kinatokea tena. Walikutana kipindi kile, wakaja kukutana tena kwenye ile ngoma ambayo inaitwaje? Mwana FA nadhani wameshoot tofauti tofauti.
Sielewi yo.
Sielewi, yeah, sielewi.
Sielewi.
Wamekuja tena kukutana kwenye Gwiji. Kwa hiyo wana chemistry fulani hivi nzuri mtu na mwanae.
Na mashabiki huwa tunapenda sana kuona hivyo kwamba kuna watu ambao walianza pamoja, huyu akamtoa huyu, alafu wanaendelea kuwa na huo uhusiano na ukaribu kama familia kwa miaka mingi, yani kama ikiwezekana iwe milele, kama tunavyoona Young Money na kina Drake na Nicki Minaj mpaka
Yeah. Nicki Minaj.
Yeah.
leo, pamoja na kwamba wao wameshakuwa wakubwa, lakini bado anajiona mimi bado still Young Money.
Yeah.
Unaona, inapendeza sana.
Mfano hivyo nimekumbuka juzi Wayne alikuwa na interview na Nicki Minaj kwenye ile show yake.
Unaona
Sasa bwana collab yetu lini? Wayne anamuuliza Nicki, anasema bwana neno lako wewe kwangu mimi ni sheria.
Yeah.
So just tell me siku yoyote tu tunaua.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo yeah.
Unaona hiyo respect hiyo. So inapenda kuona pia hivyo Mwana FA na Maua Sama bado wameendelea kuwa pamoja na uhusiano utaendelea kuwa pamoja kwa muda mrefu, sio tu kwamba like historia, lakini wanafanya kazi bado,
Yeah.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
au sio?
Unajua mimi nimependa FA kumpa, tuseme kumpa nafasi Maua, kumleta duniani, watu wakamuelewa. Ndio maana mpaka leo nakuta bado wanafanya kazi pamoja na ngoma zinakuwa kali. Na kingine ambacho nilikuwa nakiwaza, unajua kuna watu wanasema anaweza kukaza muziki zamani, lakini inafika wakati ule ukali unaisha yani. Hata uandishi unakuwa unapungua, yani ule utamu unaisha. Lakini hebu tuangalie mtu kama FA. Tangu anaanza mziki, mimi nimesikia ile ngoma ambapo ndani kuna AY, yupo GK hii leo, umeona Mabinti Damdam, Unanitega ipo na Nura, wamekuja umetoa yani nyimbo nyingi sana hapa.
Yeah.
Angalau uandishi ambao alikuwa anaimba kipindi kile mpaka leo, mimi sioni kama anapungua utamu, umeona?
Achuji yule.
Yuko vile vile. Lakini kuna mashabiki au watu wengine wanasema, ai, mtu bwana ukiimba sana ifika wakati kidogo watu wanakuzoea, umeona utamu unaisha. Lakini mimi naona
Wao wapo ujue. Kuna wasanii wamechuja kabisa, yani sasa hivi anaimba ushubwada.
Anachokisema sio uongo, ni ukweli. Yaani hiyo inategemea na madini ya mtu mwenyewe.
Lakini sio FA sasa.
yeah, ndio maana nikasema wapo.
Lakini wana hiyo wapo kabisa. Huyu jamaa vipi ukisikiza nyimbo zake za zamani na za leo, za sasa ushubwada mtupu.
Yeah. Ni namna tu labda ya kujitwist wanasema, kubadilika, kwenda na hiyo pia inawezekana.
Au labda alibahatisha.
Umeona, lakini kwa sababu kama kipaji unacho na ulitoa ngoma ikawa kubwa, namna tu ya kuongeza ubunifu kwenye kazi yako.
Hawezi ishiwa. Okay.
Umeona, kwa FA amebarikiwa tuseme, ni mtu ambaye anaelewa muziki unataka nini kwa wakati husika.
Okay. Tukuachie wewe pia mwana SNS, tuambie umeonaje, umeionaje ngoma ya Gwiji yake Mwana FA imemshirikisha Maua Sama. Kitu gani ambacho kimekufurahisha kuanzia kwenye audio lakini pia kwenye video? Tueleze hapo katika sehemu ya comment, alafu tuwe pamoja kwenye recap inayofuata. Frederick Bundala, Esco pamoja na Chris Favors.